Kwenu pale mahali ulikuwa unakaa, kuna mahali kulikuwa na kibanda kadogo kama kaduka. Kuna watu walimwaga pale dawa nyingi sana, wakawaloga nyie mwe ni watu wa magonjwa tu na kuto kufanikiwa. Hapa umekuja, lakini pia umeacha mgonjwa nyumbani. Ninapokuombea ile roho ikimbie kwa jina la Yesu.
Fire!
Mama, unaitwa nani?
Fire!
Unaitwa Beatrice. Beatrice, utakuwa mfanyabiashara mkubwa sana, lakini angalia maisha yako yamekuwa ni maisha ya misukosuko ambayo haishaki. Inua mikono yako juu.
Yes. Prophesy, Papa.
Usikilize. Ninataka nivunje hiyo roho.
Prophesy.
Nataka nivunje hiyo, usimshike. Sana za giza.
Yes.
Wakati ninapokuombea,
Zoom it, Papa.
unaitwa nani?
Zoom it.
Ah, wewe ndo Nora. Wiki hizi mbili biashara haijaenda vizuri, lakini nataka nikuombee wiki hii biashara itakaa sawa. Eh?
Amen.
Yaani biashara haijaenda vizuri kabisa. Sasa nataka Mungu ananiambia nikwambie Nora, biashara yako inafunguliwa. Na vile itakavyokuwa, nataka nikwambie, sikiza.
Amen. Ndio.
Nataka nikwambie hivi, kuna mtu unamdai shilingi 40,000. Ukitoka hapa kanisani atakutumia.
Amen.
Ndio hiyo. Kwa jina la Yesu.
Yes.
Wewe kuna mtu bwana anamdai, amemzungusha tangu wiki iliyopita, namwambia nakutumia. Si hiyo hela ije, sema ije.
Ije.
Haleluya. Maria Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana ukimdai yeye anakuambiagaje? Anakuambia si nakutumia. Sasa angalia nakutumia hiyo hela. Kitoka kanisani, pokea hiyo hela kwa jina la Yesu.
Fire.
Pokea hiyo hela kwa jina la Yesu.
Fire.
Pokea hiyo hela kwa jina la Yesu.
Fire.
Akitoka kanisani atumia hiyo hela.
Amen.
Na sio hiyo tu, nafungua na zingine. Pokea! Kwa jina la Yesu. Yesu Mungu afungulie milango.
Napokea.
Baraka za Bwana zije juu yako.
Napokea.
Katika jina la Yesu. Mungu afungue milango yako na baraka za Bwana zije.
Napokea. Napokea.
Katika jina la Leo ina muda mrefu sana.
Napokea. Amen.
Sio leo, ni muda mrefu. Yaani kabisa. Weka hapo mkono. Unatokea wapi wewe? Unatokea Chipanga. Chipanga huko ni Bahi eh? Ni Bahi huko eh? Ulikuta kama kipele kimeota kwenye ziwa. Na kile kipele hakutaka kupona, kimekuwa cheusi na kwa ndani ziwa lako linakuwa nako kwa kipele na linauma sana. Ni mama yake.
Miaka 9 anasumbuliwa.
Ni miaka 9 nasumbuliwa.
Miaka 9.
Eh?
Miaka 9 mamangu anaumwa.
Miaka 9 ninaona mamako anashindwa kunyanyuka, kiuno kimejikunja, amepindana namna hii.
Ni kweli.
Ndio, mpaka sasa hivi anaishi kwa dada yangu.
Lakini amepinda namna hii.
Eh.
Amepinda namna hii.
Eh.
Ili hapa anakuwa hivi. Shangilia kwa Yesu.
Ndio.
Nitakupatia mafuta ya upako pelekee.
Yes.
Yale